Chetu cha Mshike Mshike Viwanjani tunaangazia taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe, na kubwa tuangazie ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na nikufahamishe mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Simba Sports Club tayari wapo mkoani Tanga wakisubiri kuendeleza kampeni yake ya kuzisaka alama tatu kama sehemu ya maandalizi ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kikosi hicho kiliondoka mchana wa leo majira saa 7 na kufika huko Tanga majira jioni, na Alhamisi hii itakuwa uwanja wa CCM Mkwakwani kukipiga na wenyeji wao Coastal Union. Sheila Mkumba na maelezo ya kina.
Simba Sports Club imepanga kuitumia michezo hiyo ya VPL kama maandalizi ya kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo watacheza dhidi ya Namungo Agasti 2 mjini Sumbawanga. Kocha wa Simba Sven van der Broek amesema mchezo wa fainali utakuwa mgumu kwa kuwa Namungo ni timu nzuri na ngumu kwenye ligi hiyo, hivyo anapaswa kujipanga vyema kuhakikisha anashinda mchezo wa fainali.
When you come up from first division to the VPL and you're on the fourth spot of the league, and to to perform well.
Wamepanda msimu huu kutoka ligi daraja la kwanza kuja VPL na wapo nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi.
Tough games against them. We won at home, bit lucky, and drew away.
Msimu mzima Namungo wamefanya vizuri. Dhidi yao itakuwa mchezo mgumu. Tulishinda nyumbani na tukatoka sare kwao.
They're solid defensively, they know what to do.
Wako vizuri kwenye eneo la ulinzi na wanajua nini cha kufanya.
They have good, dangerous strikers, and also they have some creativity, and they technical midfielder.
Wana washambuliaji makini na viungo wenye ubunifu, kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu. Ndio maana nikasema michezo miwili ya ligi naitumia kujiandaa kwa zaidi ya 100% kwa sababu tunahitaji kushinda mchezo huo.
So yeah, it's going to be a very tough game. That's why I say the two VPL games to prepare us fully to be 100% and maybe a little bit more than 100%, because we will need every detail in the final to win it to our side.
Baada ya kumaliza michezo miwili ya VPL, Simba itaelekea jijini Mbeya kwa ajili ya kuweka kambi ya siku 3 kabla ya kuelekea Sumbawanga kwa ajili ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
After the Moshi match, Coastal Union will set up a camp in
Baada ya mechi ya Coastal na Moshi, tutaweka kambi Mbeya.
3-4 days to Sumbawanga.
Tutakaa kwa siku 3 au 4, kisha tutaenda moja kwa moja Sumbawanga.
The preparations are going very well.
Maandalizi yanaendelea vizuri, tumeiweka timu pamoja na kuipa motisha.
Club continues to keep the team together, energized, keep the players motivated.
Kwa sasa tunaangalia jinsi gani tutashinda kombe lingine, na kama klabu tumekuwa na msimu mzuri.
So I look forward to lifting another trophy to make the club.
Haitakuwa fainali rahisi, fainali ni fainali, huwezi kuidharau.
So as a club, it was a successful season.
Navutiwa sana na timu inacheza vizuri na imefanya kazi kubwa, kwa hiyo mambo ni mazuri.
It's not going to be final. You know, final is final. Never. But I'm excited that the team has been playing very well. Sven has done a great job with the team, so things are going very, very, very well.
Kwa upande wa nahodha msaidizi wa Simba Sports Club Mohamed Hussein amesema kwa wachezaji morali iko juu kuelekea mchezo huo na lengo ni kushinda makombe mengi msimu huu.
Morali kikweli kipo juu, na sisi ukizingatia ni mabingwa wa nchi. Kwa hiyo ili kudhihirisha kwamba sisi ni mabingwa wa nchi lazima na kombe la FA tuweze kulipata. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuelekea katika hiyo game ya FA dhidi ya Namungo.
Mpaka sasa Simba Sports Club msimu huu imeshinda mataji mawili ambayo ni ngao ya jamii, kombe la VPL na kwa sasa wanapambana kupata taji la tatu ambalo ni kombe la shirikisho la Azam Sports.
Shukran sana Sheila Mkumba kwa taarifa hiyo, na nikufahamishe pia kiungo mkabaji wa klabu ya Simba maarufu kama Mkata Umeme Gerson Fraga, yeye amesema msimu wake wa kwanza akiwa na Simba umekuwa ni msimu bora akiwa kama sehemu ya kutimia kwa malengo ya klabu ikiwemo kushinda ubingwa wa VPL. Mafanikio haya yamekuwa faraja kubwa sana kwa mashabiki wa Simba na kwa upande wake pia ikimuongezea rekodi tamu za kujivunia.
I feel very honored because we day by day we know how many effort we spend to get this trophy, how difficult it is to bring VPL.
Najisikia vizuri sana kwa sababu siku hadi siku umeona nguvu tulioitumia. Imetupa ubingwa.
Also, the level is good, and also the all teams come to play against Simba, they make extra effort, and we know that it makes the tournament difficult.
Haikuwa rahisi. Timu zote zikicheza na Simba zinacheza kwa kukamia na kufanya mashindano yanakuwa magumu. Lakini najisikia vizuri kwa sababu mashabiki wa Simba walihitaji furaha.
But I feel very honored and very happy because Simba fans, they deserve happiness, and also me, I enjoyed too much this season.
Pia na mimi nimefurahia huu msimu.
Raundi ya 37 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaanza kesho kwa mechi 5 kutimua vumbi kwenye mikoa tofauti, tukianzia mkoani Morogoro kwenye uwanja wa Jamhuri. Mtibwa Sugar watakipiga na Yanga Sports Club saa 10 kamili. Mbungi hiyo itakuwa ikianza, nasi tunakuletea tambo za wasemaji wa timu hizo mbili kuelekea mtanange huo muhimu.
Tunakabiliwa na mchezo mgumu wa ligi kuu ya Vodacom, mchezo ambao unapigwa ndani ya uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro. Ni mchezo mgumu, kila timu ikiwinda Kutaka pointi tatu. Mtibwa tukizitafuta kwa nguvu sana pointi tatu, na naamini Yanga lengo lao, ujio wao ni kuhakikisha kwamba wanataka kupata pointi tatu dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo niseme ni mchezo mgumu, na ukiangalia katika msimamo wa ligi tumekuwa na msimu mbaya sana, msimu 2019 2020, toka tupande ligi kuu mwaka 1995. Msimu mbaya ni 2019 2020 wa ligi kuu ya Vodacom. Na naamini tumejipanga kuhakikisha tunafurahisha, tunarejesha matumaini kwa mashabiki wetu. Tumekuwa kwenye nafasi mbaya.
Leo tumekuwa na mazoezi hapa kwenye uwanja wa Jamhuri. Wachezaji wote wako salama isipokuwa Metacha ambaye anaumwa na tumekuja naye, lakini madaktari wameshauri kwamba apumzike. Tuna wachezaji 21 ambao tumekuja nao kwenye msafara huu na ambao tutaswitch nao kwenda nao Iringa kwa ajili ya mechi dhidi ya Lipuli. Tunafahamu kwamba mechi zote hizi mbili ni muhimu sana kwa timu zote mbili. Timu zote tatu tuseme. Mtibwa wana umuhimu kwenye mechi hii, wanataka pointi 3 ili wajinasue. Na sisi pia tunataka pointi 3 ili tuweze kushika nafasi ya pili. Mwalimu anasema kwamba do or die, tupate pointi 3 ili tuweze kukaa katika nafasi nzuri, ili tuepukane na pressure katika mechi mbili za mwisho, mechi ya mwisho itakayokuwa ya Iringa. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na timu iko salama.
Hassan Bumbuli pamoja na Tobias Kifaru Liga la Mbwike, wakuu wa idara za klabu hiyo Mtibwa pamoja na Yanga, wakizungumza kuelekea mechi yao ya kesho wakicheza uwanja wa Jamhuri. Lakini hapa Dar es Salaam uwanja wa Uhuru, KMC itacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Timu zote hizo zina uhitaji wa alama tatu ili kujihakikishia kuwa sehemu salama ama sehemu ya timu ambazo zitashiriki VPL msimu ujao. Tumezungumza na Haruna Harerimana, kocha mkuu wa KMC, kusikia nini hasa atakuja nacho ili kuwanusuru wana Kinondoni.
Kwa kweli huo mchezo tumejipanga vizuri na tunautamani kabisa, kwa sababu pointi za kesho tatu muhimu sana, zitatuhakikishia usalama wetu katika position. Tukipata pointi tatu za kesho maana yake tunakaa sehemu salama. Kwa hiyo tunazihitaji kesho pointi tatu muhimu sana dhidi ya maafande wa Tanzania Prison.
Vipi hali ya kikosi chako, utayari ukoje kuelekea mchezo huo?
Kwa kweli hali ya kikosi ni nzuri, hali wako tayari na wanautamani huo mchezo kabisa, kwa sababu ni mchezo ambao utatuweka nafasi nzuri. Kwa kweli wachezaji wako vizuri, tunashukuru Mungu wote wako salama. Tunasubiria mchezo wa kesho. Naam.
Mechi hizi mbili unazitazama kwa jicho gani kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, si tu kucheza playoff, kujinusuru kabisa?
Hizi mechi tunazitamani kujinusuru kabisa, kujiweka na sehemu salama. Kwa hiyo kwa sababu si tuepuke kabisa kucheza playoff wala kushuka daraja, hiyo nafasi tuiepuke kabisa. Ndio maana kesho kikosi tunapanga kikosi kamili ambacho kitapambana kuhakikisha tunapata pointi tatu za kesho.
Haruna Harerimana kocha mkuu wa KMC huyo. Lakini Tanzania Prisons na wenyewe wanasema hawaingii kichwa kichwa, wakikiri kuona upinzani mkali kutoka kwa wenyeji wao. Hata hivyo, kocha msaidizi wake Shaban Kazumba anasema dawa ni moja tu kuhakikisha wenyeji hawasalii na alama tatu.
Mimi najua mchezo utakuwa ni mgumu, lakini Tanzania Prisons na sisi tumejipanga kwa sababu wao wanachohitaji kama ulivyosema pointi tatu na sisi tunazihitaji. Kwa hiyo najua mechi itakuwa ngumu, lakini alijipanga vizuri zaidi ataweza kuibuka na ushindi. Siku ya mwisho tupeane mikono.
Mmewajenga vipi wachezaji kisaikolojia kuhakikisha wanakwenda kufanya yale ambayo benchi la ufundi mmeyakusudia kama makocha ili kuandikisha alama tatu mnazozitamka? Maana sasa hivi hizi mechi mbili zilizobaki ni kufa ama kupona, unasema do or die.
Kifupi najua kabisa kwamba wachezaji katika training tulioifanya jana baada ya kufika toka juzi, jana tulifanya mazoezi, tukafanya recovering kidogo, tumeona wachezaji wote katika hali morali. Unajua mchezaji akishagundua kwamba yuko katika hali ambayo sitofahamu, basi anafanya training kwa hali na hali yote na moyo wote, na tumeona wako vizuri. Na leo tena chini ya mwalimu wetu Mohamed Richard Adolf katika uwanja wa Taifa Shamba la Bibi ambako tutafanya mchezo wetu utafanyika kwa kesho, wako katika hali nzuri na wote katika afya njema, na imani kubwa kwamba nimewaona KMC sio timu mbaya, lakini tutapambana na sisi tupate pointi tatu ambazo tutaondoka hapa kwa kujihakikishia kuwa katika ligi kuu msimu unaokuja.
Mbao na Namungo ni miongoni mwa mechi nyingine ya kesho, na usisahau mechi hiyo pia itakuwa mubashara hapa kupitia Azam Sports HD bila shaka. Lakini kocha mkuu wa timu ya Lipuli Nzeima na Mailo yeye anasema kwa sasa anaandaa timu kutokana na hali ya hewa ya Iringa ambayo imebadilika na kuwa baridi sana tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma, jambo ambalo litasaidia timu hiyo kufanya vizuri kwenye michezo yote ambayo imesalia. Joseph Mpangala na taarifa zaidi.
Kulingana na nafasi iliyopo katika msimamo wa ligi, timu ya Lipuli FC sasa inajifua ili kuweza kuonesha uwezo utakaoleta matumaini kwa mashabiki wake. Kocha mkuu Nzeima na Mailo wanasema maandalizi wanayowapa wachezaji wake ni ya kimataifa na yatasaidia katika mazingira ya baridi na kuweza kupata ushindi.
Tanzania maandalizi ndio kama haya, unaona vijana nawaandaa nini? Nawaandaa speed, nawaandaa mazoezi ya kuvumilia kutokana na hali ya hewa. Hili zoezi ni zoezi ambalo sana nchi ya Ufaransa wao wanatumia wakati wa baridi na Spain. Ndio maana wanawaandaa kutokana na hali ya hewa hapa gisi ninavyoiona gisi imebadilika, na mimi ndio nikasema acha niwaingize katika hii hali kwa kutaka wao na uvumilivu kwa hali ya hewa wakati wa baridi au upepo utakapokuwa. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo najua kama itakuja kutusaidia hii mechi tunakwenda kujiandaa na Ruvu Shooting.
Kocha Nzeima na Mailo ameongeza kuwa kwa siku zilizobaki timu inalazimika kufanya mazoezi asubuhi na mchana ili kuweza kukiweka kikosi vizuri tayari kumaliza msimu.
Ndio kitu ambacho naandaa hivi asubuhi na jioni tunarudi kufanya nyingine section ya kusema sasa nikosoe kimfumo wa mpira sasa kucheza. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa mechi itakuwa nzuri, tuna matumaini makubwa 60% kwa 100 kwa mechi itakuwa nzuri zaidi.
Alhamisi ya wiki timu ya Lipuli FC hapa mkoani Iringa itaikaribisha timu ya Ruvu Shooting katika uwanja huu wa Samora. Timu ya Lipuli ina michezo miwili iliyobakiza ili kuhakikisha kwamba inamaliza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Michezo hiyo inahitaji kushinda na yote yanafanyika katika kiwanja hichi cha nyumbani. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Naam, kesho mechi tano, lakini pia Alhamis mechi tano zingine, mzunguko huo wa 37. Usisahau ligi na kamilika ama inafikia tamati msimu huu 2019 2020, siku ambayo ni Julai 26. Timu zote zitashuka dimbani na hapo sasa tajulikana nani anashuka daraja, na hiyo ni baada ya bingwa tayari kuwa ameshajulikana, lakini nasubiri pia kuona nani anamaliza kwenye nafasi ya pili, ya tatu na ya nne. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Karibu kwa mara nyingine tena. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe na tulikuwa tunaangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kumalizika kwa ligi hii rasmi sasa kunafungua pazia lile la kuona nani bingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na wacha tuende tukatazame maandalizi yake na nikufahamishe baadhi ya wadau wa soka huko Mwanza wenyewe wanataka wana michezo wenye sifa nchini kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao ili kuongeza chachu ambayo itasaidia kuboresha sekta ya michezo nchini. Lakini haya yote wanasema ni sehemu ya kuona klabu ambazo pia zitapata uwakilishi kwenye nafasi hizo za kimataifa zinajimudu kwa kuwashirikisha hawa wanamichezo ambao wameamua kuingia katika siasa. Undani wa taarifa hiyo naye Innocent Alois.
Ni mwaka wa uchaguzi.
Mimi Prince Alex maarufu kwa jina la Bahanuz natangaza nia ya kugombea udiwani katika kata ya Usagara.
Kwenye soka nako hakujapoa, wapo wachezaji waliothubutu.
Timu ya kwanza kucheza Mtende Rangers ya Zanzibar nimeichezea pia. Baada ya kutoka Mtende Rangers nikajiunga na timu ya Mbao. Nimefanya mambo makubwa ambayo yanapelekea wananchi waniombe pia niweze kuwatumikia.
Japo ni kwenye ngazi ya kata.
Pale Usagara kuna wachezaji wengi sana na kuna timu nzuri sana, lakini hawana sapoti. Kwa hiyo na hii na yenyewe ni changamoto moja ambayo imenitia hamasa mimi kutaka kuwania ili niweze kuwasaidia vijana wa Usagara pia.
Wadau wa soka wanasema bado haitoshi, wengi wanahitajika kuwania nafasi za uongozi.
Kwanza nitafurahi sana nikisikia wanamichezo wengi wameingia katika ulingo wa siasa, kwani sasa hivi soka letu huku chini limedidimia, hususani vijijini.
Wanamichezo wanapokuwa wengi kwenye hii tasnia ya siasa, mimi nafikiri sasa ni wakati wao sasa wa kuhakikisha kwamba wanasaidia serikali na wanaisaidia jamii kiujumla ili kuhakikisha kwamba wanauinua mpira wa Tanzania, kwa sababu ili tuinue mpira lazima uanzie kwenye kata na vijiji.
John Tegete ni kati ya wachezaji maarufu wa zamani, anaamini wanamichezo wengi bungeni itasaidia kulifikisha soka la Tanzania ughaibuni.
Mimi nafikiri kitu cha kukazania ni maendeleo kwamba ya michezo yenyewe, ni kupunguza zile bureaucracies zile za wanamichezo kufika sehemu fulani. Wakishaingia tu wabunge mle wakazizungumzia kwamba wakishafikia level fulani basi watafutiwe timu nje kwa manufaa ya nini? Kwa manufaa ya nchi.
Wito huo kwa wanamichezo unakuja katika kipindi ambacho vyama vya siasa vipo katika mchakato wa kuwapata wagombea watakaopeperusha bendera za vyama vyao kwenye uchaguzi mkuu ujao. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Chama cha soka mkoani Rukwa Rurefa wiki ijayo kinataraji kupokea vifaa vya kukamilisha matengenezo eneo la kuchezea kutoka kwa shirikisho la soka Tanzania ili kukamilisha sehemu ambayo imesalia kwenye matengenezo ya uwanja wa Nelson Mandela ambao utatumika kwa ajili ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Vifaa hivyo ni seti ya magoli, nyavu na mabenchi ya kisasa ya kukalia wachezaji. Sami Kisika na undani wa taarifa.
Hii ni sehemu ya ndani ya uwanja wa Nelson Mandela na tunaambiwa kwamba hivi ni vyumba ambavyo vitatumika kama bafu, lakini mandhari ya humu ndani hivi sasa imebadilika, kwa maana kwamba kazi ambayo inafanyika mchana kutwa ni kuhakikisha kwamba uwanja huu unaweza kubadilika. Mafundi wamekuwa hawalali usiku na mchana.
Mpaka sasa tuko takriban 85% kwa wastani wa ujumla. Manake tukiongelea kwanza kwenye eneo lile la dressing room ambapo ndio eneo ambalo tunategemea kwamba wachezaji wataingia kwa ajili ya kubadilisha nguo. Eneo lile tayari tumeshakamilisha baadhi ya maeneo ambapo tukisema kwamba tukianza na vile vyumba ambavyo watakaa wachezaji tayari tushaweka tiles, tushapiga bodi juu kwenye ceiling boards, na vile vile sasa hivi wanaendelea na kazi ya kuskimi na kupaka rangi. Na vile vile mule ndani kuna vyoo pamoja na mabafu. Yote pia yanaendelea kwa pamoja.
Baada ya siku 3 zijazo, Sumbawanga itatambua kwamba iko tayari kwa fainali ya Azam Sports Federation Cup kutokana na maandalizi makubwa ambayo yanafanyika katika eneo hili la ndani la uwanja wa Nelson Mandela.
Na ni kwamba maandalizi yote yanakuelekea vizuri. Siku ya tarehe 28, 29 vifaa vyote kutoka TFF vitafika katika uwanja wa Nelson Mandela. Tuna magoli, kuna nyavu, vibendera, nani pamoja na technical bench zote zitatoka TFF. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba uwanja huu utakuwa katika hali ile ambayo sio tulioizoea. Utakuwa ni uwanja bora kabisa kwa siku hiyo na siku zinazoendelea kuanzia sasa.
Mashindano ya Azam Sports ambayo inafanya Mandela sasa ikumbukwe kiasi kwamba kuona kwamba ni moja ya viwanja bora hapa nchini. Kutoka Sumbawanga, mimi ni Sami Kisika, Azam Sports.
Na mashabiki wa Simba tawi la Inyonga huko Katavi wameomba shirikisho la soka Tanzania kutaja gharama za kiingilio cha fainali hiyo ya kombe la shirikisho mapema, kwa kuwa wameonyesha nia ya kutaka kwenda huko Rukwa kwenda kushuhudia mtanange huo. Mwanaidi Waziri anakuja na taarifa ya kina.
Baada ya Simba kufuzu nusu fainali kwa kumchapa mpinzani wake Yanga kwa mabao 3-1 na kutinga fainali ya shirikisho ambapo Simba itakutana na Namungo FC kwenye fainali hiyo. Hivi karibuni mashabiki wa Simba wameiomba shirikisho la mpira Tanzania TFF kutaja kiingilio cha fainali mapema ili wajumbe watakaokuwa tayari wasipate shida kuandaa utaratibu wa kushuhudia mtanange huo mubashara.
Sisi kama mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba tulitegemea mpaka dakika hii TFF watakuwa wameshatoa bei elekezi ili wanangu na mimi na wapenzi wote wa mpira na mashabiki wa Simba Sport Club tuwe tumeshajiandaa, tujue tunaondoka vipi kutoka hapa Katavi kuelekea mjini Sumbawanga kwenda kuicheki fainali.
TFF atoe bei elekezi ambayo mtu anaweza katoka hapa Mpanda Katavi akaenda Rukwa.
Ushabiki nao haukuwa mbali.
Yaani hichi kipigo tulichompa Alliance hichi, yani ni taarifa hizo zinaenda kwa Namungo. Yaani hapa tunafanya na hapo tunajiandaa tukutane Mandela. Tukutane Mandela kule. Hizi ni salamu tu. Yaani hizi tunawatumia salamu.
Fainali ya kombe la shirikisho linatarajia kufanyika tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu, mchezo utakaopigwa katika viwanja vya Nelson Mandela kati ya Simba na Namungo FC. Mwanaidi Waziri, Azam Sports.
Mabingwa wa ligi daraja la pili taifa Fountain Gate FC ya huko Dodoma wameanza mpango maalum wa maandalizi ya kushiriki ligi daraja la kwanza, huku kocha mkuu wa timu hiyo Mohamed Muya akisema anataraji kufanya mabadiliko madogo kwenye kikosi chake ili kupata wachezaji ambao watahimili mikiki mikiki ya FDL. Taarifa ya George Mbara inafafanua kwa kina.
Klabu hii changa yenye maskani yake kitongoji cha maili 2 Dodoma imefanikiwa kuibuka mabingwa wa ligi daraja la pili ikiwa ni msimu wake wa kwanza kushiriki ligi hiyo. Azam Sports inafika katika kituo cha michezo cha Fountain Gate iliyopo kambi ya timu hiyo na kuzungumza na kocha mkuu Mohamed Muya ambaye anabainisha mikakati na programu alizoziweka kuhakikisha moto aliouwasha na kikosi chake hauzimiki mpaka ligi kuu.
Tumeona kwenye fainali za sita bora kuna timu za wenzetu ambazo zilikuwa zina wachezaji experienced ambao wamecheza Premier League daraja la kwanza na daraja la pili, wana uzoefu kidogo, walikuwa ni changamoto kwa vijana wetu kutokana na maumbo, vimo na body height na weight nasema hapo. Sasa experience ile walikuwa wanaitumia kidogo kama kuwakumba kumba vijana wetu na nini. Kwa hiyo lazima tuweke wapambanaji wachache wakuja kuungana na wapambanaji tulionao pamoja na sapoti ya vijana kama kawaida, kwa sababu sisi ni waumini wa kutoa vijana kama jinsi tunavyolea kituo chetu.
Jafet Makao ni mkurugenzi wa kituo cha Fountain Gate Sports Academy. Anasema mafanikio aliyoyapata ni sehemu ya malengo aliyojiwekea ya kuendeleza vipaji vya vijana kwenye mpira wa miguu ili kukuza kiwango cha soka la Tanzania pamoja na kuzalisha ajira za vijana kupitia michezo.
Pamoja na taaluma, lakini vipaji ni sehemu kubwa sana ambayo ina sehemu kubwa sana ya ajira. Kwa hiyo tunataka tuendeleze vijana kwenye talent zao, kwenye vipaji vyao ili waweze kupata ajira ambayo itawasaidia sana katika siku zijazo.
Baadhi ya wachezaji chipukizi waliopandisha daraja timu hii changa akiwemo nahodha Rukonge Saidi Rajabu wanaomba sapoti kwa mashabiki wapenzi na wakazi wa jiji la Dodoma ili kuhakikisha heshima ya mkoa huu inarejea katika medani za soka.
Si daraja ya kwanza tunawaahidi wana Dodoma tutapambana, hii spirit haitakiwi kupotea. Tutaendelea kujituma kuhakikisha kwamba kwa hali na mali timu inatakiwa tena mwaka huu unaoanza 2020-2021 timu ipande ligi kuu.
Tunaahidi kwamba watarajie timu yao kuiona ligi kuu baada ya msimu wa 2020-2021 tutafanya vizuri. Kikubwa tu Mungu apende na Mungu awe amepanga kufanikiwa, basi naamini sisi tutafanikiwa.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Naam, ni kushukuru sana George Mbara kwa taarifa hiyo ambayo inatufikisha ukingoni mwa Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Asante. Mimi naitwa Fatma Abdalla Chikawe na nikutakia usiku mwema.